Tarehe ya leo tarehe 15 mpaka tarehe 17 kwa siku tatu, Akademia ya Sayansi Tanzania au Tanzania Academy of Sciences, ambayo makao yake yako hapa COSTECH, tulipewa jukumu na wizara tushirikiane na Watanzania wanaoishi nje ya nchi, wengine wanatumia neno ughaibuni, lakini neno ambalo limekubalika nafikiri kwenye Kiswahili ni diaspora, na sisi tulioko ndani ya nchi. Hawa diaspora ni Watanzania ambao wako nchi mbalimbali ughaibuni, na kule waliko wanafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kwenye nchi walipo, na wana vipaji mbalimbali, ni wataalamu wa vitu mbalimbali. Sasa sisi tunafahamu umuhimu wao kiuchumi, tunafahamu umuhimu wao katika kuendeleza sayansi na teknolojia nchini hapa, na kwenye hilo wizara ikatuambia tushirikiane nao tuandae mkutano huu ambao utakuwa unatengeneza jukwaa la pamoja la kuzungumzia masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Na tutakuwa na diaspora kutoka Marekani, kutoka Canada, kutoka Ulaya, Uingereza, Ujerumani na nchi nyingine. Na hapa Tanzania tumekaribisha washiriki kutoka kwenye taasisi ambazo zinashughulika na masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu, lakini pia sekta binafsi tumewakaribisha. Kwa mfano, tumewakaribisha taasisi ya Tanzania Private Sector Foundation, tumekaribisha taasisi ya Tanzania TCCIA tumewalika na wengine. Lengo hapa ni kuhakikisha kwamba katika hili jukwaa ambalo tunalitengeneza linakuwa ni jukwaa shirikishi lenye wadau wote ambao wanaona umuhimu wa kuendeleza juhudi zetu, kuendeleza uwekezaji katika elimu, lakini pia katika uzalishaji kwa kutumia sayansi, teknolojia na ubunifu.
Asante sana. Mimi naitwa Faustin Kamzora, ni profesa kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine Morogoro. Ni kweli kwamba maendeleo ya sayansi katika nchi yoyote ni muhimu, na hasa kwa kuzingatia kwamba rasilimali kuu ambayo imeweza kuendeleza nchi yoyote ni rasilimali watu. Na rasilimali watu ni kwamba lazima utumie popote pale walipo. Kuna nchi za wenzetu ambazo zimeweza kutumia diaspora yao vizuri, nchi kama Israeli, nchi kama India, China na Uturuki na hata baadhi ya nchi za Kiafrika. Kwa hiyo sisi tukishirikiana, sisi tulio ndani na wenzetu ambao wako nje na wale ambao wako nje, sisi tukishirikiana nao, maana ni kwamba tunaweza tukafanya mambo makubwa, kwamba kuna wanasema katika kuongeza thamani katika maisha ya binadamu. Sisi hapa tuna changamoto za maendeleo kadhaa. Ina maana kwamba kama umesoma nje, unaweza hata kile ulichokisoma nje kule kisiwasaidie sana kuliko kupata tuseme kutatua matatizo ya hapa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwamba rasilimali ya kwetu wote ni Watanzania. Haijalishi tuko hapa Tanzania nchini au wako Marekani, wako Uingereza, wako Japani, wako China, wako nchi yoyote ile. Kwa hiyo tunaposhirikishana ina maana kwamba tutafikisha maendeleo ya watu haraka, lakini na wenzetu tunapowashirikisha ina maana kwamba hata thamani katika maisha yao inaongezeka. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaamini kabisa kwamba warsha hii tutakuwa tumeanza vizuri, na sisi kama hii taasisi Tanzania Academy of Science ni jukumu letu kuisaidia serikali kwamba tunaweza tukashauri pale inapotokea sera, panapotokea kanuni. Mchango wetu naamini kabisa kwamba utakuwa ni mkubwa, na tukishirikiana na wenzetu popote pale walipo, maanake swala zima la sayansi ni swala zima la ushirikiano.
Na katika swala zima la nyanja zote za maendeleo tunahitaji kuhusisha sayansi, na bahati nzuri sayansi inaenda haraka. Kwa hiyo wenzetu wakati mwingine wanakuwa na access na vitu vinavyokwenda haraka. Kwa hiyo tukishare nao na sisi, ina maana kwamba tutafika haraka kule tunakokwenda na kila mtu atafaidi, na matatizo mengine ambayo tunaweza kuyasolve sisi hapa yanaweza yakasaidia tena kusolve matatizo mengine ya nje. Kwa hiyo naona kabisa ni jambo jema, na mwisho wa siku tukishirikiana, tunaamini kwamba hata dunia yote kwa pamoja itashirikia, itafaidi. Na kubwa zaidi sio jambo kwamba ni jambo jipya, ni kwamba kama tulivyosema mwanzo, nchi zote zote duniani lazima zitambue watu wake wako wapi, na wale ambao wanataka kushirikishwa tuwape nafasi ya kushiriki.
Na Profesa, ni yapi ambayo kama nchi tunapaswa kuweka nguvu zaidi ili kuhakikisha kwamba watu wetu walioko nje tunawavuta ili waje ujuzi walionao kuja kutumika hapa nchini?
Kwa sababu wanaendelea kujisikia fahari kuwa Watanzania, na sisi tukaendelea kuwatambua kama ni watoto wetu, ni kaka zetu, ni ndugu zetu. Naamini kabisa kwamba wakitambulika na juhudi ambazo serikali imeanza kufanya, litakuwa ni jambo ambalo litakuwa ni jambo zuri zaidi, na naamini kabisa kwamba mtu yeyote kwa sababu na DNA ya Kitanzania atapenda sana kuhakikisha kwamba elimu yake aliyoipata inatumika, na hasa kingine tunapaswa kutumia nafasi hii kwamba mtu hata ukienda kusoma ukibaki nje kwa sababu ya uwezekano utashirikishwa nyumbani, isionekane kama umesaliti nchi. Maana wanasema kuna msemo unasema kwamba it's either the brain in the drain or the brain drain. Yaani kwamba wakati mwingine mtu anapokwenda kufanya kazi nje aone kwamba bado ni sehemu ya jamii yetu. Isionekane kwa mfano wakati mwingine mtu anakuja hapa amesomea jambo ambalo labda hapa alipo, lakini ajilazimishe kurudi, lakini anaweza akabaki kule na bado ataendelea kusaidia nchi yetu bila wasiwasi. Na mwisho niseme kwamba hasa kwa mfano kwenye swala zima tumeongelea swala la remittance, kwamba fedha ambazo zinatumwa huku. Bahati nzuri ukichukulia ile figa moja kwamba zimerudi labda wameleta labda bilioni 1, lakini katika uchumi kuna dhana inaitwa money multiplier. Ukileta milioni 1 sio kwamba itabaki milioni 1 hiyo peke yake. Tunapoanza kuitumia inaongezeka kwa mwaka hata mara tatu. Sijui kama unaelewa hiyo dhana ya money multiplier. Kwa hiyo unaona kwamba hata wakiwa kule kile kiwango wanachokituma huku kinasaidia kuchangamsha uchumi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba nchi ambayo inathamini sana diaspora yake, faida za sayansi zipo, faida za kiuchumi zipo, faida za kijamii zipo. Kwa hiyo tuendelee kuona kwamba ni jamii yetu hiyo hiyo.
Mimi naitwa Majidi Mjengwa. Leo hii kwenye hili kusanyiko lenye kuwajumuisha wasomi na maprofesa, madaktari, lakini zaidi linajaribu kuhusianisha na Watanzania walio ughaibuni kwa maana ya diaspora na ni mchango wao kwa Tanzania. Katika kuliangalia hili tunaweza kulinganisha na nchi ambazo zimeamka mapema kwenye kutumia wasomi wake, wataalamu wake walio nje, badala ya nchi hizo kuwatumia wao na nchi hizo zikaamua sasa kuwatumia watu wao. India ni mmoja ya mfano wa nchi hizo, lakini hata nchi jirani ya Rwanda imeweza kuwatumia hata wasomi tuliowafundisha sisi, tuliowekezea sisi. Mimi binafsi nimesoma na Wanyarwanda wakati wa sekondari na A level. Kagame alipoingia madarakani aliwatafuta wataalamu wa fedha, wataalamu mbalimbali, akawaita katika serikali yake kuweza kuijenga Rwanda. Kwa hiyo unaweza kujifunza jirani tu nchi ya Rwanda. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuweka sheria zetu, sera zetu, kurahisisha Watanzania walio nje waweze kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Tunao wengi sana. Ukiangalia nchi ya Kenya inaingiza mapato mengi kwa mwaka, dola bilioni 3 zinatokana na wa diaspora wa Kenya walio nje. Kwa hiyo sisi tunao, ni vitu gani ambavyo vinaweza kumfanya Mtanzania huyu naye pia aweze kuwekeza nyumbani? Moja kubwa ni kumtambua na kumthamini. Unaposema kumtambua ndio huo uraia kwa maana hadhi maalum. Hadhi maalum ndio hatua ya kwanza.
Mimi mwenyewe nimekaa katika Sweden miaka 12, najua maana yake nini. Ukiwa na hadhi maalum, maana yake kunakuwa na faida nyingi, isipokuwa pengine mtu huyu hawezi kuwa mbunge, hawezi kuwa diwani, lakini vingine vyote vifanane na wengine wa Tanzania. Asichukuliwe kama mgeni kwa sababu tu amepata uraia wa Denmark au uraia wa Marekani. Hao wana asili ya Tanzania. Hadhi maalum inaonyesha kabisa kwamba mnawatambua, mnawathamini, watawekeza zaidi, kwa sababu leo anayejenga nyumba Tanzania, Mtanzania anayeishi Marekani, hana haki akiwa raia wa Marekani kumiliki nyumba hiyo. Haiwezi kuingia akilini awekeze mradi mkubwa wa nyumba wa mamilioni wakati akijua watoto wake hawatakuwa warisi wa nyumba hiyo. Ni mfano rahisi tu. Ni nani huyu atakayekuwa tayari kuwekeza kufungua kiwanda au kuwa na shamba kubwa wakati akijua kwamba kwa sababu tu amechagua kuwa raia wa Marekani au Uingereza hana haki. Lakini ukiwa na hadhi maalum ikatambulika, basi awe na haki hizo, isipokuwa hizo chache ambazo tunaweza tukazitoa. Vinginevyo hiyo ndio siri kubwa ya kuwafanya Watanzania ambao mimi pia nawafahamu diaspora waweze kuja kwa kasi kuwekeza katika nchi yetu siku ile tutakapopitisha sheria ya kuwa na hadhi maalum. Lakini pia hata kwenye michezo tunashuhudia kombe la dunia. Nchi nyingi zimefanikiwa ikiwemo Morocco kwa kuruhusu kuwa na uraia pacha. Uraia pacha haiwezi, pengine hatuhitaji kwenye hatua hiyo, isipokuwa wale wenye vipaji vya michezo mbalimbali, vijana wapewe pitisho sheria zawadi ya kuwa raia wa Tanzania ili tuweze kuwatumia. Qatar inatumia mpaka wanariadha wa Kenya kwa kuwapa tu raia. Tanzania tumewapa raia watu wa Burundi, watu wa Rwanda, kwa nini tunashindwa kuwapa hadhi maalum wa Tanzania wenzetu?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.